Na mpango wa malipo ya kustaafu wa shirika la utangazaji humo nchini KBC umetoa wito kwa bunge kuiomba afisi ya Rais kuidhinisha pendekezo la kugawiwa baadhi ya vipande vyake vya ardhi ili kulipia deni la shillingi billioni 3.2 ambazo wafanyakazi wa KBC waliostaafu wanalidai shirikahilo kama matozo ya kila mwezi ambayo hawakuwasilishwa.
Wadhamini wa mpango huo waliofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu habari na teknolojia ya mawasiliano walisema bodi ya wasimamizi ya KBC imeidhinisha uhamishaji wa vipande hivyo vya ardhi na sasa suala hilo liko mbele ya Wizara ya Habari na Utangazaji.
Wadhamini hao pia walitoa wito kwa wabunge kuchunguza jinsi wadhamini wa zamani walivyotoa kwa njia isiyo halali zabuni ya huduma za kisheria ambazo zingeugharimu mpango huo zaidi ya shillingi billioni 1.4.
Wadhamini wa mpango wa malipo ya kustaafu wa shirika la utangazaji nchini KBC walifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu habari na teknolojia ya mawasiliano wakitafuta suluhu za kuokoa mpango huo ambao kwa wakati huu una nakisi ya asilimia 70 ya malipo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa mpango huo Martin Kingasia, wadhamini hao walielezea jinsi watangulizi wao walivyotoa kwa njia isiyo halali zabuni ya huduma za kisheria kutoka kwa wakili Tata mwaka 2018. Lakini kufuatia msururu wa kesi mahakamani, wakili huyo sasa anadai kulipwa shillingi billioni 1.4 kwenye kesi iliyo mahakamani. Kiasi cha pesa ambacho wadhamini hao wanasema iwapo mahakama itaagiza wakili huyo alipwe kitasambaratisha mpango wa malipo ya kustaafu kwa wafanyikazi wa KBC.
That lawyer has been putting, he's asking for 1.4 billion shillings. We went to claim 820 million. Hatujapata. He says in his affidavit that he helped the scheme recover a 18 billion.
The money the lawyer is demanding has grown to 1.4 plus billion shillings. If you are to analyze the value of the scheme, it's even not beyond 2 billion shillings. But there's a lawyer demanding 1.4 billion shillings. And he's been very tactical enough to use the courts to disqualify us through technicalities because we came in as new members.
Sponsor said if it's 18.4 billion, that means the whole of KBC will be sold, because even KBC itself is not worth 18.4 billion. So we had a negotiating table with the sponsor.
Wadhamini hao walisema kufikia sasa shirika la utangazaji KBC linadaiwa shillingi billioni 3.2 na mpango wa malipo ya kustaafu ya wafanyikazi wa KBC, lakini bodi ya wasimamizi wa KBC imeidhinisha kutolewa kwa baadhi ya vipande vya ardhi vya KBC kwa mpango huo ili kulipa deni hilo. Wadhamini hao walitoa wito kwa wabunge kuhimiza ofisi ya Rais iidhinishe utoaji wa vipande hivyo vya ardhi ili mpango huo wa malipo ya kustaafu uweze kutimiza majukumu yake ya kifedha kwa wafanyikazi wa KBC wanaostaafu.
They are transferring property to cover for the deficit. That has happened at Telposta. Hii nyumba ndefu hii, Telposta Towers, was given out to the pension scheme because the sponsor couldn't pay for the deficit.
Kufuatia usimamizi duni wa mpango wa malipo ya kustaafu wa wafanyikazi wa KBC, wafanyikazi wanaostaafu hawajalipwa pesa zao tangu mwaka 2021.
Chairman, we want to really apply ourselves and make a very candid decision to see how we can be able to support these Kenyans who have served this country diligently. And for them to be taken advantage of to this extent, this should not be happening at this age and time. And we cannot watch as some individuals take advantage of KBC generally.
This petition is now properly before our committee, and we shall consider it, and we shall communicate what we shall do with the petition presented to us. It has very many angles to it.